Na Qur'ani, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Hakika huu ni ukumbusho kwako ewe Muhammad na kwa kaumi wako na kwa watu wako, na mtakuja ulizwa. Katika Surat Az-Zukhruf. Ina maana ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutuuliza kuhusu Qur'ani. Tuliimba au tuliisoma kama vile inavyotakiwa kuisoma, au tuliifanya ni misahafu ya katika mahitma au vilioni au katika sherehe fulani? Je, ilikuwa Qur'ani hii ni kitabu cha kufungulia hafla zetu au ni kitabu cha muongozo wa maisha yetu duniani na kesho akhira? Yote haya maswali ndugu zangu Waislamu, kila anayesoma Qur'ani ajiandae nayo. Qur'ani ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoishusha, je, aliishusha kwa ajili tupambe kabati zetu au tupambe nyoyo zetu? Na alipoishusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani hii aliiwekea pahala pake. Kuna pahala fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliishusha ndani ya mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ni akilini au alimpa kitabu mkononi au alimkabidhi aya kifuani? Wapi katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hapo ndipo alipoishusha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoishusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Qur'ani. Ni wapi ndugu zangu Waislamu, na wapi inatakiwa hii Qur'ani iwepo ili mtu wake apate faida nayo na apate shifaa? Ndio maana ndugu zangu Waislamu, watu wale wengi sana wanaisoma Qur'ani na wanatibiwa kwa Qur'ani na walimu zaidi ya 10, lakini unakuta mmoja wao bado anashtakia maradhi hayajaondoka. Nimekwenda kwa mwalimu Saidi na mwalimu Hemedi na mwalimu nani, lakini wote hawa wanatibu kwa Qur'ani na wamenisomea Qur'ani, lakini naona bado sijapata nafuu wala sijapona. Kwa nini? Kwa sababu pale inapotakiwa Qur'ani iwepo kwako wewe mgonjwa haipo, umejaza mengine ambayo si ya Qur'ani. Hebu tusikie Qur'ani yenyewe inatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomshushia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'ani, alimshushia wapi? Akasema Subhanahu wa Ta'ala, wa innahu latanzilu rabbul alamin, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Na bila shaka hii maana yake Qur'ani ni uteremsho wa Mola wako mlezi, Mola wa ulimwengu wote, jalla jalalu. Nazala bihi ruhul amin, ameuteremsha ukumbusho huu ruhu muaminifu ambaye ni Jibril alayhi salam. Ameushusha wapi ukumbusho huu ya Rabbi? Ameushusha wapi ukumbusho huu ya Rabbi? Ala qalbika litakuna minal mundhirina. Hebu sikia vizuri aya hii na ujue Qur'ani makazi yake ni wapi. Toka hapa leo umepata faida kubwa. Qur'ani ili ikupatie faida na ikupatie shifa, lazima iwepo pahala fulani katika mwili wako. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika. Hebu tusome pamoja, ala qalbika, ala qalbika, ala qalbika litakuna minal mundhirina. Ameishusha wapi? Juu ya moyo wako ili uwe katika waonyaji. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Qur'ani iliposhushwa hakushushiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akilini, hakushushiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kitabu mkononi akakabidhiwa. Ilishushwa katika moyo wake at-tahir, uliosafishika na maasi, uliosafishika na mabaya. Moyo huo ndio moyo peke yake uliokuwa tayari kupokea Qur'ani. La sivyo, ndugu zangu Waislamu, Qur'ani haitompatia mtu wake faida. Nani leo kati yetu anapokwenda kuisoma Qur'ani akawa mbele yake anauona msahafu akaupa heshima yake kama anavyovipa baadhi ya vitabu vya dunia?
Heshima. Yani mtu wa leo akiambiwa kuna mtu kaniambia kwamba kuna kitabu fulani hivi kizuri hicho kitabu, yani ukikisoma basi wewe kitabu cha dunia, huyo mtu basi atakuwa na hamu sana ya kukisoma hicho kitabu na atakitafuta juu chini hadi akipate. Na yote hayo ni katika yale ya dunia. Lakini Qur'an, ndugu zangu Waislamu, kwa nini kimekuwa ni kitabu cha mwisho kabisa kufikiria kukipa heshima wakati tunakisoma? Na kitabu hiki ambacho ni Qur'ani ndicho kitabu peke yake kitakachokuongoza, kitakachokupa matibabu ya dunia yako na akhira yako. Mashakili yako yote uliyokuwa nayo yatatibiwa na Qur'ani. Balaa yako yote uliyokuwa nayo yatatibiwa na Qur'ani peke yake. Lakini ndugu zangu Waislamu, mtu unapotakiwa au unapotaka kuisoma Qur'ani, la muhimu kulifanya ni kujua kwamba sasa hivi utasoma maneno ya yule aliyekuumba. Kama anastahiki yule aliyekuumba kumsujudia, na katika sala yako au sala zako ukamfanyia unyenyekevu, basi unyenyekevu huo huo unatakiwa uonekane kabla hata haujafungua msahafu. Unyenyekevu al-khushu' kama unavyofanya na unapigania kuuleta katika sala zako, lazima kabla hata haujaufungua msahafu ujue kwamba ninasoma kitabu ambacho hakuna kitabu cha mfano wake dunia nzima. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, Surat Al-Hadid, anasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulub.